Mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori na mabasi ya misafara mirefu Hassan Debe amesema jumla ya madereva 43 waliokwama kwenye mji wa Goma nchini Kongo wameokolewa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano wa balozi za Tanzania, Kongo na Rwanda, ambapo wamesafirishwa kwa kutumia mabasi binafsi kurudishwa nchini Tanzania huku wakiacha magari yao nchini Kongo. Hassan Debe amebainisha hilo leo tarehe 29 Januari 2025, ambapo amesema anazishukuru serikali za nchi hizo kwa kusaidia kuwapata madereva hao ambao walikwama kutokana na vita inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya kundi la waasi la M23. Aidha, amesema kuwa jitihada za kuwatafuta madereva na Watanzania wengine waliokwama nchini Kongo kutokana na vita hiyo inaendelea kufuatia taarifa za uwepo wa madereva wengine katika maeneo mengine ili kunusuru uhai wao.
Kwa kweli nashukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa wakati baada ya kupata taarifa hizo na kuhakikisha wale madereva wote wanapewa msaada na kuondolewa eneo lile waliokuwa wamezuiliwa, hatimaye kupelekwa upande wa pili, upande wa Rwanda, na kuweza kupewa huduma mbalimbali na kuweza kuanza safari za kurejea nyumbani.
Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare.